Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire!
Odinga aachia taarifa nzito kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto, habari za kuwashtua, huku yakiwa yamesalia masaa machache kuwaongoza wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na viongozi wa muungano wa Azimio pamoja na wale wa Kenya wote ambao ni kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza ambao wameweza kuchoshwa na gharama ya maisha hapa nchini pamoja na ushuru mkubwa ambao wameanza kutozwa mwezi wa saba. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Baba Raila Amolo Odinga ameweza kuachia habari nzito kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto, masaa machache tu yakiwa yamesalia kuweza kuandaa maandamano hapa nchini, maandamano makuu. Odinga ameweza kuambia Bwana Gachagua ambaye ameweza kuachwa kama acting president kwamba yeye hawezi akatishwa. Hivyo basi siku yake ya maandamano ambayo alikuwa ameratibu itakuwa ni 7/7, yaani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, itasonga mbele jinsi ambavyo ilikuwa imepangwa. Kumbuka kwamba Bwana Zakayo aliweza kutoroka kutoka hapa nchini akaweza kuelekea upande wa Comoros na kuweza kumwachia mtoto wa Mau Mau taifa hili, kipindi ambapo Odinga atawaandaa wafuasi wake kwenye maandamano. Odinga yupo mbioni kuweza kupingana na bajeti ambayo Bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kuipitisha, akiwa anasema kwamba zile taxes ambazo Wakenya wameweza kulimbikiziwa zitakuja kuwaumiza. Mfano, tayari kuna VAT tax ambayo imeanza kutozwa mafuta, kitu ambacho kimefanya bei za mafuta barabarani kuweza ama bei za mafuta ya magari kuweza kupanda. Hivyo basi barabarani nauli kuweza kuongezeka maradufu, kitu ambacho Bwana Odinga ameweza kuwaomba wafuasi wake kuweza kutembea kuelekea kazini pamoja na kuweza kuboycott kulipa taxes ili kuweza kuonyesha Bwana Rais William Samoei Ruto kwamba Wakenya ndio wana mamlaka wala sio yeye mwenye mamlaka ya kukusanya tax.